Mshiriki ambaye anafanya hip hop. Nini unaweza kuzungumza?
Mimi nafikiri Yusuph amestahili sana kwa sababu mimi ni mtu pekee ambaye nilimwambia tangia mwanzo kwamba Yusuph uko unique sana and kwa huo utofauti wako utakufanya ufike mbali sana. Mimi niliongea mpaka na mama yake. Mama yake alikuwa anamwambia huyo mtu hatari sana. Mama yake alikuwa ananiangalia sana mimi. Ila mimi siku niliongea naye nikamwambia mama, mtu yoyote anaweza kawa kitu chochote. Kwa hiyo hata mwanao ni hatari sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye karibu sana, ni mwanangu mimi na nimefurahia sana ushindi wake. Ni kitu kizuri sana ambacho kimetokea.
Wewe pia ni miongoni mwa washiriki, si ndio?
Yeah.
Hiyo story ni nzuri. Mamake Yusuph alikuwa anazungumza na wewe lakini anakuhofia wewe. Alikuwa ni kwamba haamini uwezo wa mwanae mbele yako.
Nafikiri alikuwa anamwambia mwanae awe makini sana na mimi kwa sababu jinsi ambavyo nilivyoingia katika mashindano kwa ile idea ya jeneza ni kitu ambacho kiliwatisha sana watazamaji wengi. Kwa hiyo labda mama yake aliona huyo mtu ni hatari sana, lakini nikamwambia, kwa bahati nzuri nilivyoongea naye nikamwambia mama, mtu yote ambaye kafika hapa tulipofika ni hatari na Yusuph ni hatari pia. Yeah.
Hiyo uniqueness ambayo uliiona ndani ya Yusuph ni ipi?
Yusuph kwanza na rap sana sana mistari yake. Unajua tofauti na rappers wengine ambao wamekuwa rap copy. Unajua kwa sisi waimbaji kuimba nyimbo zako sawa, unaweza ukaimba lakini inakuga make sense sana kama ukifanya copy. Kwa hiyo yeye utofauti huo ndio umefanya afike mbali sana. Yeah.
Thank you so much.
Asante sana.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 1546.